Mambo vipi wapenzi watazamaji wazuri wa kituo cha Kenyan Media. Karibu niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya, ili niweze kuwaeleza yale yote ambayo nimeweza kuyafanyia uhakiki na utafiti kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo imeweza kupendwa na imeweza kukolea katika taifa letu la Kenya. Ladies and gentlemen, Mwai Kibaki hakukuwa mjinga kipindi ambapo aliweza kufungulia sekta ya bodaboda katika taifa letu la Kenya. Hapo nyuma kipindi cha Moi pamoja na kipindi cha kwanza cha Mwai Kibaki, bodaboda sekta haikukuwa imekubaliwa katika taifa letu la Kenya. Lakini ninakumbuka vizuri Mwai Kibaki ndiye aliweza kuanzisha sekta ya bodaboda katika taifa letu la Kenya, akaweza kufungulia bodaboda ili ziweze kusaidia kupunguza uhaba wa kazi. Lakini katika serikali ya Mheshimiwa Ruto, serikali hii inapanga kuweza kufutilia mbali bodaboda siziche ama hizi bodaboda sizifanye kazi kwenye miji mikuu katika taifa letu la Kenya. Profesa Makau Mutua anataka Rais William Ruto kuweza kutupilia mbali usafiri wa bodaboda katika taifa letu la Kenya. Naomba uweze kunisikiliza vizuri kwa sababu ninasoma kile ambacho ameweza kukiandika upande wa Twitter, yani au upande wa ya Twitter mkipenda X. Kulingana na Profesa Makau Mutua ambaye ni mshauri mkuu wa Rais Ruto kuhusiana na masuala ya katiba, Constitutional Advisor. Kumbuka kwamba Makau Mutua ni mwendani wake Raila Odinga, so baada ya yeye handshake ya William Ruto, mtu mwenye aliweza kufaidika kupata kazi ni Makau Mutua. Makau Mutua anasema kwamba bodaboda waweza kufutiliwa mbali kutoka kwa taifa letu la Kenya kwa sababu hazina heshima, inconvenience on the roads, hazina heshima katika barabara kuu katika taifa letu la Kenya, na vile vile bodaboda hizi ni tisho kwa usalama pamoja na sheria ya taifa letu la Kenya, and they threat the public order. Aha. Kulingana na Bwana Makau Mutua ambaye ni rais, ambaye ni mshauri mkuu wa Rais Ruto, jinsi ambavyo nimekueleza kuhusiana na masuala ya kikatiba, anasema kwamba bodaboda imekuwa ni chombo cha aibu katika taifa letu la Kenya. Bodaboda had become an embarrassing spectacle in Kenya, our country. Katika mazungumzo yake ambayo ameweza kuchapisha upande wa Twitter, mkipenda X, anasema kwamba sekta ya bodaboda inavunjia Kenya heshima yake. So kulingana na Makau Mutua anasema kwamba ili Kenya iweze kurejesha heshima, lazima bodaboda sekta iweze kutupiliwa kutoka kwa taifa letu la Kenya. Jinsi ambavyo ameweza kuandika hapo, akasema hivi: I am convinced that all bodaboda should be banned from the streets of all Kenya's major cities and towns. No modern city should tolerate such chaos, illegality, terrible aesthetics and indiscipline on its roads. Absolutely unacceptable. Anasema kwamba kulingana na yeye ameonelea ni vizuri bodaboda ziweze kutupiliwa kutoka kwa miji yote pamoja na mitaa yote kwenye counties zetu za taifa letu la Kenya. Eti kwamba hakuna barabara ya kisasa ambayo inapaswa kuweza kubeba bodaboda. Kwa hivyo bodaboda wasipite kwa lami kulingana na Bwana Makau Mutua. Ladies and gentlemen, mimi nilikuwa nafikiri kwamba mtu akiwa profesa akili yake inafanya kazi vizuri. Kumbe mtu akiwa profesa sometimes kusoma kwingi kunaweza kukafanya mtu akili yake iweze kuruka. Number one, Profesa Makau Mutua anajua fika kwamba hii sekta ya bodaboda imeweza kupunguza unemployment, ukosekanaji wa ajira katika taifa letu la Kenya. At least vijana wanaweza wakachuma riziki kutoka kwa hii sekta ya bodaboda. Unanielewa? Number two, Profesa Makau Mutua akilini mwake anajua kwamba katika taifa letu la Kenya sio mahala kote barabara zimeweza kujengwa. Bodaboda huwa inapenyeza mpaka mahala ambapo gari haziwezi zikapita. Bodaboda huwa zimeweza kusaidia, maybe akina mama walikuwa wanajifungua, gari iwezi kafika mahala pale, unakuta kwamba anawekwa kwa bodaboda anakimbizwa mbio. We have so many schools ambazo ziko kwenye reserve ama kwenda reserve. Wanafunzi hawawezi wakafika kuelekea mashuleni kwa wakati kama hawajatumia bodaboda. Niambie ni wapi hapo ambapo wanafunzi hawatumii bodaboda? Utakuwa unasubiria mpaka saa ngapi gari liweze kujaa, ili hali kuna bodaboda pale ambayo inabeba watu wawili ama mtu mmoja. Mimi mwenyewe sijaweza kufanikiwa kununua gari. Bodaboda inanisaidia kipindi ambapo naenda hospitali, inanisogeza tu kidogo naenda hospitali. Sio lazima uweze kuingia kwa gari, maybe hauna pesa za kuweza kuabiri gari. Bodaboda unaweza ukashirikiana nayo ikupeleke mahala ambapo ulikuwa unaenda. Gari hauwezi ukaiamusha saa 9 usiku, maybe ni mama ambaye alikuwa anataka kujifungua. Lakini bodaboda unaweza ukaiamusha saa 9 usiku ikusindikize mpaka dispensary ama hospitali. Kipindi ambapo naona profesa anatoa cheche zake hivi, ninashangaa watu ambao wanaitwa maprofesa akili huwa punguani. Bodaboda imeweza kupunguza crime, wizi, mauaji katika taifa letu la Kenya. Watu wengi ambao maybe wangeambulia kukua wezi, siku hizi wanaendesha bodaboda, wanapata 50 yao, wanalisha familia. Wengi wameweza kujiajiri kwenye sekta ya bodaboda. Alafu Profesa Makau Mutua anataka kutuambia eti kwamba tuweze kuondoa. Stupid. Kuna watu ambao wakipata kazi wanasahau kwamba kuna watu kule nje na wao wanahitaji kazi. Bwana Kasongo hajaweza kuunda kazi. Mtu anaweza akauza shamba anunue pikipiki angalau aendelee kuchuma nayo riziki. So kauli hii ya Profesa Makau Mutua imeweza kuleta hisia mseto. Kuna wale ambao wanaunga maoni haya na kuna wale ambao wanapinga maoni haya. Mfano wale ambao wanaunga, huyu akasema anaitwa Kenyan Boy. You are speaking from a privileged point of view, must be nice. Boda boda is menace, yes, but it holds on the economy is solid. What is needed is just strict regulations. Kunywa ICDT, Professor utulie. Unasikia huyu anamwambia kwamba of course umeweza kusema vizuri, waweza kuondoa bodaboda katika taifa letu la Kenya, lakini of course bodaboda iko na changamoto zake. Lakini kumbuka kwamba bodaboda hii nayo imeshikilia uchumi. Kuna zile pesa ambazo wanakata za stage zinaenda kusaidia uchumi, alafu wanataka kusema eti kwamba wafutilie mbali kitu ambacho kinaitwa bodaboda ndiposa waweze kuboro pesa nyingi. Mkenya wa pili akasema kwamba this might sound good, but in reality major cities and towns in Kenya do not have any convenient way to get people from one point to another, and the boda boda serves that purpose. Before anyone considers this, you need to get a better alternative. Kitu ambacho nimewaeleza kwamba bodaboda kuna penye inaweza ikapenyeza na gari haiwezi kafika pale.
Unapata kwamba wabunge wengi wamelalia masikio, hawataki kuunda barabara. Mvua ikinyesha tu hivi, barabara zile magari hayawezi kapita, lakini bodaboda inaweza kapita kando kando ikiwa na abiria. Na hiyo ndio njia moja ya kuweza kusogeza customer kutoka sehemu moja kuelekea nyingine. Wale ambao wanapingana na msimamo wake, Profesa Makau Mutua mmoja akasema kwamba Kigali, Rwanda is extremely organized with thousands of boda boda riders. Discipline is what we lack, and here is where the government comes in. Access to cheaper electric bikes, zero tolerance to indiscipline and corruption. So mpaka huyu ameweza ku highlight mambo ambayo yameweza kuchangia utovu wa nidhamu kwa bodaboda, corruption. Ya mwisho, calling for a total ban on all boda bodas overlooks the critical role they play in our economy. This sector is one of the largest source of employment in Kenya, supporting millions of youth and their families. Instead of banning them, let's push for better regulation, proper training, and the strict enforcement of traffic rules. Exactly. Badala ya kuweza kufutilia mbali sekta ya bodaboda, wacha tuweze number one kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo ya kutosha kujua kuendesha bodaboda. Sio eti kwamba Ezra akalie kwenye bodaboda ya Alex afundishwe siku moja jinsi ya kuendesha bodaboda, kesho yeye ni mwana bodaboda. Hapana. Namba 2 akasema kwamba lazima tuweze kulazimisha sheria iweze kufuatwa. Mwenye atavunja afungwe, corruption iweze kuisha. Unaunga kauli ya Profesa Makau Mutua kwamba bodaboda iweze kufukuzwa katika taifa letu la Kenya, na wale ambao wako employed wataenda wapi? See you in the next video.